Mimi namshukuru Mungu kufika mahali hapa.
Ndio.
Majina yangu naitwa Joseph Musa. Msukuma, nimeokoka nampenda Yesu. Natokea Kigamboni Sile.
Ndio.
Nami namshukuru Mungu. Nilikuwa katika kwenye mikataba ya kulima vibarua, lakini namshukuru Mungu kanirudisha kwenye nafasi yangu ambayo nilikuwa nimeipoteza. Nilikuwa fundi gereji toka 2013, lakini ilipofika 2018 shetani akanivuruga, wateja wote wakavurugika, wakasambaa, nikarudi kwenye kazi ya kulima. Lakini baada ya kuwa nahudhuria ibada hapa na kusikiliza Praise Power, nashukuru Mungu nimerudishwa kazini. Sasa hivi nataka nifungue ofisi yangu mwenyewe.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Mungu awabariki sana mama. Kwa kweli unatufariji sana kwenye redio.
Amen.
Tunashukuru sana.
Amen.
Mimi wokovu wangu umeimarika kupitia mahubiri yako kwenye redio. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Hebu fikiria shetani alivyo mbaya. Fundi wa gereji anampeleka kulima vibarua. Si ni mbaya jamani? Fundi wa gereji anayeaminika anaenda kulima vibarua, anakatiwa ngwe. Lakini Yesu wa mahali hapa ni mwema sana. Hatimaye amemrudisha kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Sijui umejifunza kitu hapa. Kila naye anasema nimesikiliza Praise Power. Nimesikia Praise Power. Praise Power ni madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na kila madhabahu ina vita.